Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya 8 hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app imeshakwisha yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo asubuhi na mapema kabisa nilikuwa nimeshafika pale nyumbani kwa mganga Kiemba, na ilikuwa ni mara baada ya Abduli kunifikisha pale, na alikuwa ananiuliza kwamba sijaona mabadiliko yote mara baada ya kunipaka ile dawa jana. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Sijajua kama hiki kilichonitokea ndio kinachohusiana na majibu unayohitaji au kitu gani hicho. Niliota mmoja kati ya mpangaji wangu kule nyumbani amenitokea anataka kuniingilia. Nadhani sasa majibu umeshayapata. Ndo majibu yapi hayo? Kwa ile dawa niliyokupatia jana ilikuwa ni lazima aje usiku. Na nikwambie tu kitu ambacho hukuwa unakijua. Huyo mtu alikuja kweli na sio ndoto kama unavyofikiria. Na huyo uliyemwona ndani ya ndoto ndio muhusika wa haya mambo yote. Mzee Nchunjugo? Ndio. Na aliyetumika kufanikisha zoezi la kuondosha maumbile yako halisia na kuweka hayo feki ni mke wa mpakaji wako mwingine ambaye masaa machache kabla ya kubadilishwa sasa jinsia ulikuwa unaburudika naye. Niliyatua macho nikiwa namtazama Kiemba na huko nilikuwa najaribu kufikiria ni yupi ambaye alikuwa wa mwisho kushiriki naye. Nikautazamisha uso wangu chini. Jina la Mage pamoja na sura yake ndivyo vilivyokuwa vimenijia katika fikira zangu muda ule. Nikaunyanyua uso wangu na kisha kuunganisha kwa Kiemba ambaye huyu alikuwa bado tu ananikodolea macho yake tu. Ina maana kwamba Mage ndiye ameshiriki na mzee Nchunjugo kunibadilisha jinsia yangu? Mbona hawa wawili hawana ukaribu wowote ule? Kiemba aliachia kicheko cha kiasi kabla ya kuniita. Dickson. Nilimtazama tu bila kuitika. Huo ndio unaitwa uchawi mzee baba. Yeyote yule anayetaka kutumiwa kumwangamiza mtu fulani anatumika hata kama yeye mwenyewe hajui. Ila maana unataka useme kwamba Mage hakuwa anajua? Hakuzungumza kitu, badala yake alitikisa kichwa chake tu. Alizishusha pumzi kwa nguvu na kisha akajinyanyua. Alisimama bwana Kiemba. Twende kilingeni nikakuvulia ukweli wote. Nikajinyanyua na kisha kuanza kuzipiga hatua kufuata. Nilimfuata nyuma nyuma na huko kichwani mwangu nilikuwa na mawazo mengi kweli kweli kuhusiana na Mage kuhusika katika tukio hilo. Ujumbe wake wa mwisho ulionyesha kwamba alikuwa amenimisi ulikuwa unajirudia katika kichwa changu na kufanya kichwa kibanguke kwa kuwaza tu. Ina maana kwamba alishajua kwamba sina uwezo wa kumshughulikia ndio akawa ananijaribu ama? Nilikuwa nazidi kuwaza tu na mpaka tunaingia pale kiringeni bado nilikuwa katika mawazo tu. Usisahau kuziondosha nguo zako katika mwili wako, Kiemba aliamuru vile, na huku yeye alikuwa anaondosha msuli wake kwenye mwili wake akautupia chini na kisha kubaki mtupu kabisa, na kisha alielekea sehemu yake ya kuketi na kisha kuketi. Nami nilifanya vile pia. Nilipoinamisha uso wangu chini kuyaruhusu macho yangu yatazame katikati ya mapaja yangu, nilikutana na kile kitu mfano wa sehemu za siri za mtoto wa kiume kikiwa kimelala tu, na huku safari hii chini kilikuwa na korodani mbili ambazo hizi zilikuwa zinafanana kabisa ukubwa na kidobasha kile cha mtoto. Nilipopekua chini ya kidobasha hicho kwa kutumia mkono wangu wa kushoto, nilikutana na lile tundu la jinsia ya kike likiwa bado liko vile vile. Nilizidi kushangaa tu. Niliponyanyua uso wangu mbele, ndipo sasa nilikutana na Kiemba akiwa anatazama maumbile yangu hayo. Usishangae, wewe ndiye uliyesababisha hayo yote ambayo unayaona. Nilibaki nikiwa namtazama tu kimshangao kabla ya kuhoji. Kivipi? Kaa chini tu. Niliketi chini na huku bado nilikuwa ni kama sielewi. Kwa maana rahisi ni kwamba mwili wangu ulikuwa na jinsia mbili, yani jinsia mseto. Nikaketi kimya tu nikiwa namtazama Kiemba. Za moyoni, Kiemba alipaza sauti kuita vile, lakini ilikuwa ni kimya tu. Weza moyoni? Abe, leta kipasha tumbo hicho bwana. Unachelewa chelewa nini? Naleta mume wangu. Ndio ulete sasa. Ah, punde nilisikia vishindo vya mtu aliyekuwa anakimbia kutokea nje. Nilipogeuzia shingo yangu upande wa mlangoni na kutazamisha uso wangu, ndipo Sasa nilipokutana na Zamoyoni alikuwa anatua chini ile sufuria ambalo lilikuwa pale jikoni. Alianza kuhangaika kuichojua kanga ambayo ilikuwa katika mwili wake. Alibaki mtupu kabisa bila nguo yoyote ndani na kuitupia kanga hiyo katika kizingiti cha mlango. Nikageuza uso wangu mbele upesi mara baada ya kufanikiwa kuyaona maungo ya binti huyo. Kwa bahati mbaya niliangaza macho yangu kwa Kiemba ambaye mwenyewe hata kushtuka kabisa kwamba mimi nilikuwa nimeona maungo ya mke wake. Zamoyoni alifika na kisha kusimama kando kando yangu. Nilipogeuza uso wangu upande wake, nilikutana na miguu yake mieusi iliyokuwa na rangi nyeupe ya kupauka. Tayari kichwani mwangu nikajihaminisha kumbe kilingeni humo sio anayetibiwa peke yake ndio aliyokuwa anatakiwa kuwa uchi, bali mtu yoyote yule ni lazima awe kama alivyozaliwa na kipindi amezama hapo kilingeni. Shika. Niliponyanyua uso wangu kutazama huko ambako ilikuwa imetokea sauti hiyo, ndipo sasa nilipokutana na kikombe cha plastiki ambacho kilikuwa kinafuka moshi, ishara kwamba ndani yake kulikuwa na kimiminika kilichokuwa na moto. Aliyekishika hakuwa mwingine bali alikuwa ni Zamoyoni ambaye huyu alikuwa amesimama vile vile akiwa mtupu kabisa. Nilinyosha mkono kukipokea kile kikombe. Nilipogeuza uso wangu kuangaza upande wake mara baada ya kukipokea kikombe hicho na kukiweka chini, nilikutana na makalio yake mara baada ya kuinama kule ambapo alikuwa ameliweka sufuria lile lililokuwa na kimiminika ndani yake. Alikimiminia kile kimiminika hicho ndani ya kikombe. Niliuangaza uso wangu haraka chini, lakini kama ilivyo jicho haliwezi likaangalia mara moja na kisha likaacha. Kupitia jicho la chini chini nilikuwa nikipiga chabo kutazama makalio ambayo haya yalikuwa yamepigwa kipupu yakapauka ya mwanadada Zamoyoni, binti mdogo aliyezeeshwa kwa shida za hapa kijijini, mpaka anainuka na kisha kumpelekea kikombe ambacho alikuwa amimina kile kimiminika ndani yake bwana Kiemba. Bado jicho langu lilikuwa linamtazama tu kwa kuibia ibia wakati nikijifanya na kunywa kile kimiminika. Hakikuwa ni kimiminika kingine, bali ilikuwa ni chai iliyokuwa inanukia moshi pamoja na majani ya mdimu. Zamoyoni mara baada ya kumaliza zoezi hilo sasa aliondoka na kisha kutuacha mimi na Kiemba peke yetu mle ndani. Ni bwana nani vile? Maana jina lako linanipotea kila saa. Dickson. Ewa. Bwana Dickson. Alizungumza vile na huku alikuwa anaacha kicheko cha kiasi. Nilibaki kimya tu nikiwa namtazama na huku nilikuwa nimeshikilia tu kile kikombe mara baada ya kukishusha kinywani mwangu. Bwana Dickson, wewe inaonekana kabisa hujaenda sawa na maagizo yangu. Haujaenda sawa kabisa. Niliganda nikiwa namtazama tu kwa uso uliojaa maswali. Sasa sitaki nikucheleweshe sana ama nikupotezee muda wako pamoja na pesa zako kwa kazi ambayo kusema kweli. Nilishtuka kweli kweli na kuyatoa macho na huku nilikuwa namtazama Kiemba. Mapigo yangu ya moyo nayo hayakutulia kabisa. Niliyasikia akiwa na ujibu mshtuko huo. Nisijifanye ufundi sana wakati kibarua ni kizito na mwisho nikakupotezea muda wako na tatizo likawa kubwa zaidi. Wewe ni ndugu yangu kabisa sasa hivi. Nakumbuka umenisaidia vizuri kabisa kule Dar es Salaam. Sasa sitaki nikakutapeli siku nikaja da tena nikashindwa hata kukutazama. Kupitia msaada wako alionisaidia siku zile, naomba nikupatie ushauri tu. Au la, kama ushauri wangu naona haufai, unaweza kwenda kutafuta tiba kwa wengine, lakini mimi tena nimeshindwa kaka. Kiemba alinyamaza akiwa anaruhusu mafonda ya mate yake yapite kwenye koo lake sambamba na kunitazama usoni. Niliganda tu nikiwa namtazama, kulia sio kulia, chafya sio chafya, mkorogeko wa tumbo sio mkorogeko, kujamba sio kujamba. Basi tu ile mradi tafulani na hali ya kukosa utulivu ndani ya mwili wangu mara baada ya kusikia maneno hayo. Aliendelea tu kuzungumza Bwana Kiemba. Kwanza kwa kuwa tayari umeshamfahamu aliyefanya kazi katika mwili wako. Ehe, ngoja kwanza nikumalizie hapa. Maana pale nje sikumaliza kukueleza kile ambacho kilichotokea katika mwili wako, kwa sababu pale hamna ulinzi wa kutosha kwa mimi kuzungumza siri kubwa kama hizi zilizoletwa usiku wa kuamkia jana na majini wangu wawili na waamini sana. Sasa hapa nipo kwenye eneo lenye ulinzi wa kutosha kabisa, naweza kuzungumza vile ambavyo naweza. Ehe, yule mzee sasa mpaka juu wako kwa muda mrefu sana alikuwa anatambua kwamba wewe unatoka na mke wake. Alikupatia muda labda utakuja kuacha, lakini kwako kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo alivyokuwa anazidi kunogewa na mke wake, na kibaya zaidi mke wake walimuingilia mpaka kinyume na maumbile yake. Na haikuwa mara moja, ilikuwa ndio desturi yako mpaka alipokuja kugundua mwenyewe kama umemharibia mke wake. Hicho ndicho kitu ambacho kilimtia hasira yule mzee, maana yeye hajawahi kabisa kufanya hivyo kwa namna alivyokuwa anamheshimu mke wake, na wewe ambaye yule sio mke wake unafanya hivyo.
Hapo ndipo sasa alipoamua kutumia mwanamke mwingine kubadilishana jinsia na wewe. Alinyamaza akiusoma umakini wa uso wangu, na kwa kweli kauli hiyo ya mwisho ilinifanya nikae vizuri kumsikiliza. Aliendelea tu kuzungumza Bwana Kiemba. Siku ile ya mwisho sasa kumiliki jinsia yako lilala na mke mwingine wa mpangaji wako. Uongo? Nilitikisa kichwa kukubali tu. Huyu binti alikuwa kwenye mzunguko wake wa mwezi. Hapa ni kwa siri sasa wewe kuwafikishia na vijana wenzako wote wenye michezo kama hii ya kwako. Wachawi na watu wenye nia mbaya huwa wanapenda sana kutumia ulozi wao kupitia uchafu wa mwezi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amekataza kabisa kumwingilia mke ama mpenzi wako akiwa katika siku hii. Basi mzee akapata mwanya wa kufanya adhima yake. Alifanya mabadilishano ya jinsia, jinsia yako alipewa yule binti na jinsia ya binti ndio ulionayo wewe sasa hivi. Nini? Ina maana kwamba hii ambayo mimi ninaimiliki ni jinsia ya Mage na jinsia yangu mimi ndio anayo Mage? Niliuliza vile kwa paniki fulani, na huko nilikuwa namtazama kwa janziba Bwana Kiemba. Tulia bwana mdogo, na tena utulie kabisa, hauwezi kuzungumza na mimi ukiwa katika hali kama hiyo. Nitakufanya kitu kibaya na hutowacha kabisa kushangaa. Sawa sawa. Niliganda na nikawa najaribu tu kutafakari kama kweli Mage alikuwa katika mzunguko wake wa mwezi siku ile ambayo tulikuwa tumekutana, lakini hakuna kumbukumbu wala dalili ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa katika hali kama hiyo. Kiongozi, niliita vile kwa sauti ya upole na yenye unyenyekevu, na huko nilikuwa namtazama tu Kiemba usoni. Zungumza tu na kusikiliza. Hatuwezi labda tukamchukua kimeujiza huyo Mage ama tukamfuata na kisha tukafanya mabadilishano wa jinsia zetu. Mimi nimrejeshe jinsia yake na yeye anipatie jinsia yangu. Kiemba aliacha tabasamu hafifu kabla ya kuzungumza. Umeshachelewa tayari Dickson. Hilo unalozungumza hapa lingewezekana kama lingefanyika siku ile ile. Tumechelewa Dickson. Nasikitika kukuambia. Alisita kumalizia Kiemba. Alishusha pumzi zake kwa nguvu na kisha aliendelea kuzungumza tu. Nasikitika kukuambia kwamba huyo binti hatupo naye tena katika ulimwengu huu. Nilipokea mshtuko mkubwa sana mara baada ya masikio yangu kupokea kauli hiyo. Kwamba yani Mage amefariki au Mage huyu ambaye mimi namjua? Alitikisa kichwa chake kwa kusadiki kwamba ni kweli huyo huyo ndio alikuwa anamzungumzia. Nikashusha pumzi nje kwa nguvu. Niliutazamisha uso wangu pembeni na huko nilikuwa najaribu kuanza kama binti huyo siku za hivi karibuni alishawahi kunitamkia kwamba alikuwa anajisikia vibaya ama kubwa kabisa. Sikuikumbuka kabisa kama kauli hiyo nilishawahi kuisikia kutoka kwenye mdomo wake. Niligeuza uso wangu na kumtazama Kiemba. Hapana, hapana kabisa mtaalamu, unasema kweli kwamba Mage amefariki? Alikuwa anasumbuliwa na maradhi gani sasa? Kiemba alibaki kimya tu asizungumze jambo lolote. Aliganisha macho yake akiwa ananitazama kabla ya kuziachia pumzi kwa nguvu. Alianza kuzungumza mara baada ya kuachia pumzi hizo. Dickson, huyo binti ameukatisha uhai wake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Ina maana kwamba Mage amejiua? Ndio. Mara baada ya kugundua yuko tofauti na alivyo awali, akaamua kujiondosha duniani. Kwa hivyo ina maana kwamba Mage amezikwa na jinsia yangu mimi? Nilihoji vile na hali ya kukata tamaa ya kurejewa na jinsia yangu ikinisakama. Hapana, alizungumza pale Kiemba na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kuendana na neno hilo. Kawaida ya nguvu za giza, sihiri, uchawi pamoja na mazongo yote hayaendi na mtu kaburini. Hata kama ulilogwa na uchawi ambao dunia nzima umeushindwa kuuondosha katika mwili wako, basi siku ya kifo chako unaondoka na kuuacha hapa duniani. Kwa hivyo hata kwa upande wa binti pia ilikuwa ni vile vile pia. Binti alizikwa na kila kitu chake kama ambavyo aliumba na Mwenyezi Mungu tu. Kwa maana hiyo sasa inawezekana hata walioishughulikia maiti yake hawakuona kabisa tofauti yoyote ya kimaumbile katika mwili wake. Da. Kwa hivyo sasa unanisaidiaje hapo mzee? Kichwa chote kilikuwa kinawaka moto kweli kweli. Tulia sasa nikwambie, na ndio maana nilikwambia kwamba nina ushauri wa kukupatia ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza hata ukaokoa maisha yako na fedheha ambayo iko ndani yako. Nilitulia na huko nilikuwa namtazama tu kwa umakini huyo mzee Kiemba. Ninachoweza kukushauri kwa sasa ni jambo moja pekee na sio vinginevyo. Naomba ufunge safari hii leo. Sijui utapanda ndege, sijui roli ama gari, lakini leo hii hii unatakiwa uende Dar es Salaam nyumbani kwako. Alinyamaza kidogo Kiemba kuruhusu macho yake atazame kwangu. Bado umakini wangu wa awali ambao safari hii uliongezeka zaidi Ulikuwa miongoni mwangu tu, aliendelea kuzungumza Bwana Kiemba. Mzee ama mwanaume yeyote anachokitaka ni heshima tu, na kuna heshima kubwa kama kurudishiwa heshima yako iliyokuwa imepokonywa. Kwa hivyo ndugu yangu, hebu mfuate yule mzee kiustaarabu kabisa, mkiwa wawili tu, tena ikiwezekana lia kwa hisia kabisa, kisha muombe msamaha. Naamini kwamba atakusamehe tu, na kuna dawa nitakupatia ukifika huko iweke chini ya ulimi, basi hapo atakuwa unamlainisha sasa, atakusamehe tu. Basi uchawi wake wote ataubomoa. Japo atakupatia masharti, lakini hayatakuwa ya kushindwa. Niliinamisha kichwa chini nikiwa najaribu kutafakari swala hilo. Ujasiri huo sasa mimi niutolee wapi? Yaani yule ambaye nilikuwa namshukuria mke wake bila kufahamu wala kuuliza, eti nijipeleke kwake na kisha kujiombesha msamaha? Kweli inakuja hiyo kweli? Nikanyanyua uso wangu tu na kisha kumtazama Kiemba. Sawa, nilijibu vile, na huku bado moyo wangu ulikuwa haujakubaliana kabisa na swala hilo. Lakini angalizo, asifahamu mtu yoyote kama unatoka leo kuelekea huko Dar es Salaam. Ikiwezekana usipokee kabisa simu ya mtu yoyote ule kwa leo hii. Sawa. Nilimwona alikuwa anageuza uso wake pembeni yake. Alianza kuzungumza na huko macho yake yalikuwa upande huo ambapo nilikuwa nimegeuzia uso wake. Chukua begi lako lile pale. Nikaangaza uso wangu mahali huko mara baada ya kuisikia kauli hiyo. Niliacha tabasamu la faraja mara baada ya kukutana na begi langu ambalo nilikuwa nimefikiria kwamba nilikuwa nimeshalipoteza. Nikajinyanyua pale chini na kisha kulielekea hilo begi. Mara baada ya kusimama, nikalikamatia na kisha kulitazama vizuri. Lilikuwa ni begi langu kabisa na vyote ambavyo nilikuwa navitegemea ndani yake vilikuwemo humo humo pia. Basi vaa nguo zako afu uende. Nikaziandia nguo zangu na kisha kuanza kuzirejesha katika mwili wangu moja baada ya nyingine. Lakini kijana, nikanyanyua uso wangu na kisha kumtazama. Kuna muda utahisi kabisa ile hali waipatayo akina mama kila mwezi. Na tena sio kuhisi tu, bali utaingia kabisa. Sasa usije ukafanya kosa la kutumia kifaa chochote wanachotumia kina dada kuzuia hiyo damu. Iache tu hiyo inatoka yenyewe. Niliatoa macho nikiwa namtazama tu Kiemba. Umenielewa? Sasa sitochafua nguo kweli. Kumbuka kwamba huo ni uchawi, sio halisia. Sasa chochote kitakachokutokea jua kwamba ni uchawi tu. Kwa hivyo fuata maagizo anayokupatia, na kuna muda utapata hamu kabisa ya kuingiliwa maradufu. Yaani kuna kipindi utajisikia kabisa kuchizika kwa sababu ya hisia zitakazokuwa zinakupata. Sasa usithubutu kuingiliwa wala kumtamani mwanaume. Ukienda kinyume na ninavyosema, basi hicho utakachokifanya mwili wako utakitaka kila siku ukifanya hivyo hivyo. Kama ni kuingiliwa, basi kuingiliwa ndio itakuwa ndio kazi yako. Na kama kuvaa taulo kuzuia hiyo hedhi, basi ndio utakuwa ni mtindo wa maisha yako siku zote, na hautairejesha tena jinsia yako kamwe. Nilibaki nikiwa namtazama tu wakati nikiaruhusu madonge ya mate ya uchungu kupita kwenye koo langu kwa tabu kweli kweli. Nilimalizia kuvaa na kisha kulipachika begi langu mgongoni, nikaanza kujivuta taratibu kuelekea mlango. Nikaufikia na kisha kuelekea nje. Kichwa changu kilijawa na mawazo lukuki, hata saa ngapi nilikuwa nimempita Zamoyoni na kuondoka zangu, wala sikuwa nimetambua kabisa. Kilichokuja kunirejesha kwenye hali ya kawaida alikuwa ni Zamoyoni mwenyewe, ambaye kumbe alikuwa ananifuatilia nyuma nyuma tu. Nilisimama mara baada ya kusikia nilikuwa naguswa kutokea nyuma yangu na kugeuka ambapo nilikutana naye. Vipi kaka, kuna tatizo? Akaniachia swali hilo na huku alikuwa ananitazama usoni. Kutokana na umbile lake kutokuwa refu, ilibidi sasa anyanyue uso wake juu ili kusudi kutazamana na mimi usoni. Niliangaza huko na kule, ndipo sasa nilipogundua kwamba kumbe nilikuwa nimeshafika mbali na kiringe kile cha Bwana Kiemba. Nikaurejesha uso wangu kwa Zamoyoni tu. Umenifuata mimi? Hapana, mimi naelekea dukani. Kwa nini sasa umeniita? Kwani haukutaka nikuite? Nilishindwa kabisa kumjibu swali hilo na kubaki nimesimama tu nikiwa namtazama. Nilimuona alikuwa ananisogelea karibu yangu kabisa. Nilisimama nikiwa namtazama kwa tahadhari kubwa. Akajisogeza karibu na mwili wangu kabisa na kisha kuchuchumia, na kisha alianza kuzungumza kwa sauti ya kunong'ona tu. Ninaifahamu dawa ya kuondosha tatizo lako, alizungumza pale, kisha akajigandua na kujirudisha nyuma. Alisimama na huku alikuwa ananitazama tu. Kwanza unalifahamu tatizo langu mimi? Ndio. Baba Kitumbire alinieleza. Baba Kitumbire? Ndio nani? Yule mganga uchwara anayekutibia yule. Mganga uchwara? Kivipi sasa? Napendaka tu kumuita hivyo kwa sababu ana tabia zake za kutembea na kila mteja wake wa kike ambaye anakuja kutibiwa. Na tena baya zaidi anatembea na mle mle ndani.
Alivyo mshenzi ameweka utaratibu wa kila ambaye anaingia ndani mle basi awe anavua nguo zake zote. Akisema ndio masharti ya shetani wake, hamna lolote. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba hana uganga wote ama? Hapana, sijasema hivyo. Naomba usiniingizie maneno kinywani mwangu. Nikazishusha pumzi kwa nguvu na huko nilikuwa namtazama tu za moyoni. Aligeuza uso wake nyuma na kisha kutazama. Nadhani alikuwa anatazama kama mumewe alikuwa anakuja au la. Alipoona shwari akarudisha uso kwangu. Kaka, mimi niko tayari kukupatia dawa lakini kwa sharti moja tu. Lipi? Niliuliza pale na huko nilikuwa namtazama usoni. Upo tayari kunisaidia? Niliganda nikiwa namtazama tu. Kichwa changu kiliwaza mbali kweli kweli. Kilikuwa kinawaza kwamba inawezekana binti huyo alikuwa amevutiwa na mimi kimapenzi. Kwa hivyo njia rahisi ya kunipata aliona kwamba ilikuwa inafaa haikuwa nyingine bali ni kunirudishia jinsia yangu mimi. Nilianza kumthaminisha binti huyo kwa kumvua nguo zake na kumvisha nguo nzuri pamoja na mapambo safi ya mtoto wa mjini, lakini bado nafsi yangu ilikataa kabisa kumkubali. Nikazivuta pumzi ndani kwa nguvu kabla kuzitoa nje kwa nguvu pia. Niligandisha macho yangu katika uso wake ambao ulikuwa umepaukiana kweli kweli. Nikusaidiaje? Nilimpachika swali hilo. Vizuri. Mimi naomba unitoroshe hapa na kisha nikupatie dawa ya kurejesha jinsia yako. Nikutoroshe? Kivipi sasa? Naomba nichukue na kisha nipeleke huko mjini nikaishi pamoja na wewe. Nimechoka kuvumilia mateso ya hapa nyumbani. Alijamaza na kisha kuanza kuzivuta kamasi za kilio. Aliendelea kuzungumza na huku safari hii sauti yake ya kulia ilikuwa inaambatana na mazungumzo yake. Mimi sina pa kwenda, lakini kwa mateso haya ambayo ninayoyapata basi ningekuwa nimeshaenda. Kakangu, kuna muda nalazimishwa kufanya vitu ambavyo mimi siviwezi kabisa. Nimekuwa ni mtumwa wa kifikira, mawazo na hata kingono pia. Hakuna kitu nafanya kwa ridhaa yangu na ambacho naridhika mwenyewe. Ni manyanyaso tu kwenda mbele. Aliacha kuendelea kulia na huku safari hii machozi yalikuwa yanambubujika. Nilibaki nimeganda tu nikiwa namtazama binti huyu na huku nilikuwa naendelea tu kufikiria ombi lake hilo. Aliendelea tu kuzungumza binti huyu ambaye kwa majina yake namjua kwamba ni za moyoni. Kwa hivyo kaka yangu, mimi nakuomba sana unisaidie, lakini nakuahidi nitakusaidia pia. Naomba nitoroshe hapa tu na kisha nipeleke mjini. Nionyeshe mwanga kwa wiki moja tu. Baadaye nitaondoka na kujitegemea mimi mwenyewe. Niliganda nikiwa namtazama na huku kichwani mwangu nilikuwa nayakumbuka maneno ya Kiemba ya kwamba mke anauma kweli kweli. Hamu ya kuendelea kumsikiliza sikuwa nayo tena. Kwa nini sasa niendelee kujiweka kwenye matatizo ilhali tatizo moja bado lilikuwa halijaniondoka? Ni kama sio mimi vile ambaye nilikuwa nikiongeleshwa. Nilijikoka na kisha nikatimua mbio nikimwacha za moyoni haamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimemfanyia. Breki yangu ya kwanza ilikuwa ni barabarani. Muda huo ilikuwa yapata majira ya saa 2 hivi kuelekea saa 3. Nilijisogeza karibu na kijiwe ambacho alikuwa anauza vitafuno na kisha kusimama kando kando ya muuza vitumbua. Nilisimama hapo na huko nilikuwa na tafakari pamoja na kushauriana na halmashauri ya kichwa changu kuhusu kutekeleza ule ushauri wa Kiemba. Bila kweli niende Dar es Salaam na tena nikamfuate Nchunjugo kabisa nimwombe radhi eti nimemtafuna mke wake. Mbona aliingia akilini hili? Ama nirudi kumchukua za moyoni, huenda ni kweli kabisa anataka kunisaidia. Lakini kivipi sasa nimchukue? Anawezaje kunisaidia swala ambalo ameshindwa mumewe ambaye ni mganga? Kusema ukweli bado nilibaki njia panda tu. Niligeuza macho yangu pembeni yangu, ndipo sasa nilikutana na benchi na huko juu yake kulikuwa kumekaliwa na watu watatu. Mmoja alikuwa ni jinsia ya kiume, lakini wengine waliobaki wote walikuwa ni jinsia ya kike. Nikazipiga hatua kuwasogelea. Habari zenu jamani, niliwasalimia mara baada ya kuwafikia tu. Safi safi, karibu. Asante. Vipi, naweza kuketi? Karibu tu, karibu tu. Yule jamaa ambaye alikuwa ameketi katikati ya wale mabinti alizungumza vile na alikuwa anaupitisha mkono wake wa kuume nyuma na kumgusa mmoja kati ya wale mabinti aliyeketi usawa ambapo nilikuwa nimesimama, na kisha alimvutia kidogo kwake. Sogea huku. Jamani, shida ndio tabia gani sasa hiyo? Yule binti alilalamika vile na huku alikuwa anamtazama huyo mwanaume kwa uso fulani usioonyesha mzaha, sambamba na kumchezeshea kidole chake cha shahada. Si usogee huku bwana brother, hapo aketi na yeye. Sasa ndo lazima unishike huko. Hujui kama mimi ni mke wa mtu? Hebu jiheshimu bwana. Safari hii sasa niligundua kwamba binti huyu hakuwa serious na nilivyokuwa nikifikiria hapo awali, maana aliweka sura fulani hivi ambayo ilikuwa inaonyesha kupenda kile ambacho alikuwa amefanyiwa.
Sijui hata ni wapi alipokuwa ameshuka mpaka kumpelekea kuzungumza vile, maana mkono ulipitishwa kwenye nyama yake tu, lakini nahisi alikamatwa kwenye mbavu. Na mke wa mtu bongo hii bwana. Watu tumeona wake wa rais na bado tukaomba game na tukapewa vile vile. Sembuse wewe mke wa mchezea du. Sembuse wewe mke wa mchezesha dubu. Muone kwanza. Alizungumza vile na alikuwa anamwachia kikofia ambacho kilinitambulisha kwamba wale hawa walikuwa ni kwenye mahaba. Akajisogeza kule kwa yule mwanaume nami nikapata nafasi ya kuketi sasa. Hapo walikuwa wameketi wakisubiria mihogo ambayo hii ilikuwa jikoni tu, ambayo mpishi wake alikuwa ameketi chini akimenya, mingine ilikuwa kwenye kiroba. Dada, naweza kupata mihogo? Nilizungumza vile na huko nilikuwa namtazama dada yule ambaye alikuwa anamenya mihogo. Mihogo ipo lakini ina foleni kidogo. Kabla hata sijazungumza lolote, yule binti wa kwenye benchi pembeni yangu alidakia. Sasa mama Sauli, siumpatie tu huyu mkaka aende. Anaonekana ni mgeni na ana haraka zake. Si eti kaka eh? Alizungumza pale yule dada na huko alikuwa anageuzia uso wake kunitazama mimi. Ni kweli kabisa dada yangu. Kweli bwana, mpe bro aende bwana. Yule jamaa aliyeketi katikati ya mabinti kwenye hilo benchi nililokuwa nimekalia mimi alizungumza pale pia, na huko kimtindo alikuwa anambonyeza bonyeza yule binti ambaye alikuwa ametoa wazo hilo kwenye mbavu. Nililigundua hilo mara baada ya macho yangu kumuona binti alikuwa anashtuka shtuka kidogo, lakini kwa kuwa alikuwa amepotezea pasipo kuonya kitendo hicho, niliamini kabisa kwamba alikuwa anapenda kama sio kuzoea michezo kama hiyo. Sawa, muuza mihogo alizungumza pale na huko alikuwa anaendelea tu kumenya mihogo, wakati karai lililokuwa na mihogo lilikuwa jikoni tu linaimvisha mihogo hiyo. Mara baada ya muda sasa nilimwona alikuwa anajiinua pale chini na kisha kujikunguta kunguta mwenyewe, na kisha akalisogelea lile jongo la karai na kusimama kando yake. Alikamatia mchomeo na kisha kulifunua sufuria ambalo hili lilikuwa limefunika karai hilo lenye mihogo na kusimamisha ardhini. Kaka, ulisema kwamba unataka mingapi vile? Mimi nilihoji vile na huko nilikuwa namtazama mara baada ya kukosa uhusiano wa swali hilo pamoja na mjonge wa vitendo. Wewe, naomba mitano. Unakula hapa hapa ama nikufungie? Niwekee hapa hapa tu, unauza na chai eh? Basi niwekee hapa hapa tu nile. Akaichukua sahani na kisha kunishambulia mihogo milaini kutokea kwenye ile karai na kisha aliiweka ndani ya sahani hiyo. Mara baada ya kuwa ameshaiweka kila kitu sasa ambacho nilikuwa nakihitaji, akanipatia sambamba na chai ya moto. Bila kupoteza muda sasa nikaanza kula mara baada ya kusafisha mikono yangu. Karibuni jamani. Niliwakaribisha vile wale ambao nilikuwa nimewakuta pale. Asante. Niliendelea kula. Wakati nilikuwa naendelea kula na huku kichwa changu nikiwa nimekiinamisha chini, nilipokea harufu ambayo haikuwepo awali tangu nilipofika mahali pale. Haikuwa harufu ngeni kabisa katika tundu za pua zangu. Nikanyanyua uso kutazama, ndipo sasa nilipogonga na macho kwa macho na Zamoyoni ambaye huyu alikuwa amelibeba bakuli lililokuwa na mfuniko kwenye mkono wake wa kuume. Alikuwa amesimama karibu yangu kabisa upande ule ambapo lilipokuwa karai la mihogo ile ya jikoni. Alikuwa amekunja uso wake kweli kweli. Aligeuza uso wake kumtazama yule mama wa mihogo, akampatia lile bakuli pia. Nipe mihogo. Yule mama akalipokea lile bakuli kutoka mikononi mwa Zamoyoni na huku usoni alikuwa anaonyesha kufanya zoezi hilo bila kupenda. Bila hata kuuliza, niliona alikuwa anaviweka vipande vya mihogo ndani ya bakuli hilo. Nilipata mshangao kweli kweli usoni mwangu mara baada ya tukio hilo. Niligeuza nyuso zangu kuwatazama wale wateja wengine waliokuwa wanasubiria mihogo kwa zamu. Wenyewe niliona walikuwa wametulia tu wakimkodolea macho na huku asiwepo yeyote wa kufunua kinywa chake kuzungumza. Niligeuza uso tena kumtazama Zamoyoni. Niliona alikuwa anakabidhiwa bakuli hilo ambalo lilikuwa limejaa mihogo. Akalipokea, aliganisha uso wake akiwa ananitazama mimi. Zilichukua sekunde 10 kwa haraka haraka, bado Zamoyoni uso wake alikuwa ameuangalizia kwangu tu, na kisha akaugandua na kugeukia kwa nguvu kabla ya kuondoka alipokuwa ametokea. Nilibaki kimya tu nikiwa nimeganisha kipande cha muhogo kichwani mwangu wala nisiendelee kula. Mili, umemwona shoga yako huyo sasa? Yule muuza mihogo alizungumza pale na huku alikuwa anaendelea kuipua mihogo kwenye karai na kuitupia kwenye chujio kubwa la mafuta mara baada ya Zamoyoni kupotea katika eneo hilo. Mwenzangu, leo naona kanuna. Yule binti aliyeketi upande mwingine wa mwanaume yule ambaye nilikuwa nimemjua kwa jina la Side alizungumza vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa anajichekesha kimbea hivi. Lakini yule mwanamke mwenzenu amkai mkamwambia ukweli jamani kwamba ananuka. Ajitahidi basi hata aoge ama apake japo mafuta tu ya nazi. We binti mdogo ukakaa chwe kama kitumbwa kilichochacha jamani.
Alizungumza pale ule Side kwa staili ambayo iliyowaacha wenzake wakipasua mbavu zao kwa vicheko tu. Unafikiri huo muda wa kuzungumza naye tunao basi? Ndio kama hivyo hapo, kaja asubuhi kaweka oda ya mihogo kaondoka zake. Ndio kaja sasa hivi kuchukua, ndo hali kama hiyo. Haya, niambie sasa, wa muda wa kukaa kuzungumza naye yote hayo unautolea wapi sasa? Alizungumza vile yule mama ambaye alikuwa anauza mihogo. Hapo ndipo kidogo sasa nilipata afueni, hata nguvu ya kula ikanijia. Swali ni kivipi aje awapite aliyokuwa amewakuta bila hata kuzungumza lolote apatiwe mihogo? Na kumbe tayari alikuwa ameshaweka oda ya mihogo kutokea asubuhi. Nikaasha tabasamu na huko nilikuwa nazishusha pumzi na huko nilikuwa naendelea tu kushambulia mihogo hiyo pamoja na chai. Lakini tuache masiara jamani, mwanamke mwenzetu anaishi kama mfu vile yani. Mwenzangu, nakwambia. Niliendelea tu kuwasikiliza wakiendelea kubwabwaja na huko nilikuwa nasindikizia na vipande vya mihogo pamoja na chai. Nilifanikiwa kumaliza na kisha kumpatia pesa yake ambayo alikuwa amenitajia muuza mihogo. Kabla ya kuondoka kuna kitu ilibidi nifahamu. Ndipo sasa nikajisogeza karibu na huyu jamaa ambaye alikuwa ameenda kwa jina la Side. Brother, samahani, nilikuwa naomba kuuliza. Uliza tu kaka, hamna shida. Alizungumza pale na huko alikuwa ananitazama usoni, na sio yeye peke yake ndiye aliyokuwa ananitazama, mpaka wale wadada pembeni nao pia walikuwa wananyanyua nyuso zao na kisha kunitazama mimi. Eti naweza kupata gari ya kwenda Dar saa hizi? Saa hizi hapana, mpaka alfajiri aisee. Mara yule binti ambaye alikuwa anambonyeza bonyeza akamgeuzia uso wake na kisha kuanza kuzungumza kwa sauti ya taratibu. Ehe, sawa. Alizungumza vile Side kwa sauti mara baada ya mazungumzo hayo, na huko alikuwa anageuzia uso wake mimi. Aliendelea kuzungumza mara baada ya uso wake kutua kwangu. Kuna kuaga na maroli yanapita pita hapa, lakini mengi sana yapo huko Tunduma huko. Na kama unataka ufike Dar es Salaam leo leo, basi bora uende hapo Tunduma ukachukua zile tenki za mafuta zile. Kwa hivyo hapa sasa no, kuna gari za kwenda Tunduma ama? Lakini kabla Sidi hajanijibu swali hilo, yule dada mwingine wa pembeni akadakia mazungumzo na huko alikuwa anamgusia Side kusudi ageukia kwake. Side na wote tulifanya hivyo na huko tulikuwa tunamsikiliza wakati akiwa anazungumza. Ni hivi, nilikuwa nauliza kwa nini asichukue Costa ya Mbeya mjini? Akifika pale gari zipo hata saa 11 jioni, anaondoka tu muda wote. Maana hiyo maroli muda mwingine analala njiani kabisa. Hapo ni kweli kabisa, umezungumza pointi sana. Alizungumza pale na huko alikuwa anageuza shingo yake kunitazama mimi. Brother, sasa nenda pale stendi kakamatia kibasi cha Mbeya babu, sawa? Moja kwa moja sasa mpaka Mbeya mjini hiyo. Halafu pale sasa utapata basi la Dar es Salaam. Kesho asubuhi tu uko Dar es Salaam mapema tu. Kweli eh? Ehe, hivyo hivyo. Sawa. Nashukuru sana. Nilianza hatua kuelekea barabarani, mara kutokea nyuma yangu kuna sauti nilisikia ikipenya kwenye masikio yangu. Bro, lakini si unichukue na mimi twende wote? Lakini sauti hiyo ilikuwa inazungumza kwa chini kabisa. Niligeuka nikiwa na hoja na huku nilikuwa na tabasamu. Hamna mwaya. Natania tu. Basi vicheko ndivyo vilivyokuwa vimefuatia, na mimi sasa nikaanzisha kicheko ndani yangu na huku nilikuwa naziendeleza hatua hatua kuelekea barabarani. Ni kweli kabisa nilifanikiwa kupata gari aina ya Costa ya Mbeya na safari ya kuelekea Mbeya mjini na kisha Dar es Salaam ikaanza. Mara baada ya safari ya masaa yasiyopungua 4, hatimaye mida ya saa 8 za mchana na dakika zake, Costa hiyo ilifanikiwa kuwasili ndani ya stendi kuu ya mabasi ya Mbeya, ambayo hii ni Mbeya Basi Terminal, kama ilivyokuwa kwa abiria wengine. Nami nilishuka kwenye Costa hiyo na kisha kuzianza hatua kuelekea maeneo ambayo yalikuwa yanaegeshwa magari ya kuelekea Dar es Salaam. Wakati nilikuwa katika hatua za haraka haraka, begi langu lilikuwa mgongoni, simu yangu iliyokuwa ndani ya mfuko wangu wa suruali ilianza kuita. Nilipunguza mwendo na huko nilikuwa naruhusu mkono wangu mmoja kuzama mfukoni humo kusudi kuichukua kabla ya kusimama kabisa. Nilitoa simu hiyo na kisha kusogeza karibu na uso wangu. Hapo ndipo sasa nilipotambua kwamba aliyekuwa anapiga simu hiyo alikuwa ni madam mkurugenzi Helen. Mara baada ya kukutana na jina lake kwenye kioo cha simu hiyo, nilipokea simu hiyo kabla ya kuitua karibu na sikio langu la upande wa kushoto. Hello madam, ni Dickson, vipi, uko poa? Ndio madam, sijui wewe. Mimi niko poa pia. Vipi, bado upo kwenye safari yako? Ndio. Oh. Unaweza kurudi saa ngapi hivi? Sijajua kwa sababu nilichokitafuta hapa sijakikamilisha bado. Basi poa, mimi nimeshafika nyumbani hapa, najiona mpweke mwenyewe. Usijali, nitarudi sio muda mrefu. Poa basi, take care. Poa poa. Nikaiondoa simu hiyo kwenye sikio langu hata kabla haijakatwa.
Sikutaka nisubirie ikatwe na aliyekuwa amepiga, niliikata mimi na kisha kuizima kabisa, na kisha sasa nikarudisha simu ile mfukoni mwangu. Nikaendelea na safari, na kweli nilifanikiwa kukutana na gari, na kwa bahati nzuri sasa lilikuwa tayari limekaribia kuanza. Kwa hivyo sikukaa muda sana. Kwa mujibu wa saa iliyokuwa ndani ya gari hiyo, majira ya saa 8:38, basi hilo ndio lilikuwa linaanza safari kuelekea Dar es Salaam. Saa 7 ikiwa inasomeka na dakika 10 za ziada, gari iliyokuwa nimepanda mimi ndani yake ilifanikiwa kuingia ndani ya stendi kuu ya Morogoro Msamvu. Safari yetu kwa siku hiyo iliishia hapo, maana askari walizuia gari hiyo isitoke ndani humo kwa usalama wa abiria. Yalikuwa ni majibizano yaliyochukua nusu saa nzima, lakini hakuna mwafaka ulioamuru mazuri kwa upande wetu zaidi ya kuambia kwamba gari ilikuwa imezuiliwa kutoka usiku huo. Basi tulibaki ndani ya stendi hiyo ya mabasi tukishuhudia pilika pilika za usiku ndani humo, ambazo ungeambiwa kwamba huo ulikuwa ni usiku mnene usingeamini kabisa. Sikupata kabisa fursa ya kulala zaidi ya kuwa macho hadi pale kulivyokucha. Saa 12 kasoro gari hilo sasa likatoka ndani ya stendi hiyo na safari ikaanza upya kabisa, kama vile ndio tulikuwa tunaanza safari hapo. Hadi saa 3 za asubuhi tayari tulikuwa tumeshawasili katika stendi kuu ya mabasi Dar es Salaam. Sikutaka kupoteza muda, nilishuka kwenye gari na kisha kuzianza hatua za haraka haraka kuelekea ilipo stendi ya daladala, tayari kwa kupata usafiri wa kuelekea ilipo nyumba yangu. Nilifanikiwa kufika stendi humo na kuingia ndani. Nilipozitafuta daladala za kuelekea Buza, nilifanikiwa kuzipata na kuingia kwenye moja iliyokuwa mbele kwenye foleni ikiwa inaita, na mara baada ya nusu saa sasa za kungojea abiria, gari hiyo iliondoka ikiwa na siti zake zote zimekaliwa na abiria nikiwemo mimi, wote walikuwa wamekaa. Mpaka nashuka kwenye daladala hiyo tayari nilikuwa nimeshapoteza lisaa zima, maana kutokea kwenye saa iliyopo ndani ya gari hiyo kabla ya kushuka katika kituo cha Lulenge ilikuwa ni saa 6 kasoro dakika 25. Nikazama kwenye njia zangu za ndani ambazo nilikuwa nazijua mimi kabla hata bodaboda wa kituo hicho haujaanza kunisumbua. Nilitembea kwa hatua za polepole na huko kichwani mwangu nilikuwa napanga mashairi ya namna gani nitamuingia mzee Nchunjugo. Mpenzi msikilizaji, hicho kitu kilikuwa ni kigumu mno. Yaani mtu utembee na mke wake na kisha umfuate umweleze ana kwa ana kwamba umetembea na mke wake, kwa hivyo akusamehe. Ni ngumu kumeza kweli kweli, lakini kwa kuwa tayari ilikuwa imeshanitokea puani, yote hayo yalibidi niyaone kwamba yalikuwa ni mambo ya kawaida tu. Nikajipatia moyo na kisha kuongeza kasi. Nilijipa moyo na huko nilikuwa najiambiza kwamba nitamlainisha kwa kumpatia ofa ya kuishi bure ndani ya nyumba yangu mpaka pale atakapojenga nyumba yake ama kuhama. Japo hilo swala nilikuwa naamini kabisa kwamba litamlainisha mzee huyo mganga njaa mwenzangu, maana hata ulipaji wake wa kodi ulikuwa ni wa kurundikisha madeni tu. Lakini mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Nilifanikiwa kufika kwenye nyumba yangu. Nilisimama kwa hatua chache karibu na kibaraza cha nyumba hiyo, na huko nilikuwa naitazama tu. Niliganda nilikuwa naitazama, na huko bado nilikuwa najishauri ndani ya moyo wangu namna ya kumwanza mzee Nchunjugo. Baba mwenye nyumba vipi? Mara sauti kutoka nyuma yangu iliita vile ilikuwa inafuatiwa na kuguswa begani. Nilipogeuka ndipo sasa nilikutana na Mama Feti. Akatoa mkono wake begani mwangu. Mama Feti, niliita vile kwa sauti ya chini, na huko nilikuwa naonyesha kutotegemea kabisa kuonana naye kwa muda ule. Baba mwenye nyumba, ndio mie. Ukisikia mwingine labda ni wa YouTube kwenye Simulizi Mix huko. Alizungumza vile na huko alikuwa na tabasamu tu. Nikamgeukia vizuri. Ulikuwa wapi baba mwenye nyumba? Siku zote wapakaji wako wanakufa tu wanazikwa, wewe sikuoni. Alipunguza sauti kidogo mara baada ya kuona alikuwa anazungumza hivyo. Ama wewe ndio ulikuwa unasababisha nini? Nilipunguza mwanga kwenye macho yangu nikibinya binya kidogo kuweka msisitizo wa uso huo kabla ya kuanza kuzungumza kwa msisitizo pia. Wamekufa? Nani na nani wamekufa? Kichwani mwangu nilikuwa natambua kabisa kwamba aliyefariki alikuwa ni Mange kutokana na maelezo ya Kiemba, lakini neno wanakufa lilimaanisha kwamba kulikuwa na zaidi ya mmoja aliyekuwa amekufa. Taratibu sasa mapigo ya moyo wangu yalianza kudunda, na huku nilikuwa namtazama tu Mama Feti usoni. Ina maana kwamba hauna habari au? Hebu acha kuniweka na mabubu wazi bwana. Nani na nani waliokufa? Huyo kimada Nilizungumza na huku nilikuwa nawahi kukiziba kinywa cha Mama Feti kwa kutumia mkono wangu wa kuume mara baada ya macho yake kumuona mume wa Mage akija upande wetu kutokea pale alipokuwa ameuelekeza mgongo wake Mama Feti. Wakati Mama Feti akiwa amedua tu na huku akinishanga kwa nini nilikuwa nimefanya vile, niliugandua mkono wangu kinywani mwake na huku nilikuwa nasalimia kwa sauti, Uso wangu nilikuwa nimeuangalizia upande wa nyuma yake tu. Ni aje bro? Mama Feti aligeuka nyuma kutazama mara baada ya salamu hiyo, ambapo aligongana na jibu la salamu hiyo sekunde chache mara baada ya mume wa Mage kutufikia. Safi tu, ni aje? Hapo ndipo sasa alitambua ni kwa nini nilikuwa nimemzuia asiendelee kuzungumza. Akaurejesha uso wake kwangu akiwa ameuweka kama aliyetoka usingizini hivi. Mume huyo wa Mage akanisogelea na kisha kusimama pembeni yangu. Alimwachia salamu Mama Feti na kisha kuendelea tu kuzungumza nami. Ilikuwa na mara baada ya salamu yake kupokelewa vizuri kabisa. Bro bwana, nilikuwa na msiba siku mbili tatu hizi tu zilizopita. Mama Feti mara baada ya kutuona wanaume wawili tulikuwa tunazungumza, aliamua sasa kuondoka zake na kutuacha wenyewe tu. Niliupeleka uso wangu nikiwa namtazama namna ambavyo alikuwa anabiringisha zigo ambalo hili lilikuwa limegunga kwenye kanga wakati akitembea kimikogo, kabla ya kuamua kurejesha tena uso wangu kwa mume huyu wa Mage. Msiba? Nani tena aliyefariki? Da, ni mke wangu bwana amefariki, alizungumza pale huyo mume wa Mage, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kusikitika kweli kweli. Mke wako? Niliuliza vile kwa mshtuko kweli kweli, na huku nilikuwa najifanya kushtuka kana kwamba habari zile ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuzisikia. Bro, jana jioni tu ndio nimerejea tuliposafirisha mwili kuuzika nyumbani kwao huko. Ah, yani Mage amefariki? Bwana, natusha mzika bro, alizungumza pale jamaa huyo ambaye ni sharobaro, na huku uso wake ulikuwa katika hali fulani hivi ya huzuni hivi. Mbona sasa umerejea haraka sana wakati unasema kwamba mmezika jana? Tumezika jana, lakini mara baada ya kuzika nikapigiwa simu na huyu mama hapa aliyeondoka hapa sasa hivi. Nani, Mama Feti? Ndio. Ehe. Alinipigia simu bwana na kuniambia kwamba huyu mzee tunaishi naye humo ndani naye amefariki. Mzee gani? Huyu huyu bwana. Ah, huyu nani huyu? Anaishi na kabinti kale kama Juma kale. Nani? Mzee Nchunjugo? Nilihoji vile kwa mshtuko kweli kweli, nilikuwa nimeyatua macho na kwa nilikuwa naanza kuhisi maji maji yakinitoka kwenye viganja vya mikono yangu kwa jasho kabisa. Huyo huyo bwana. Jina lake nalo linanishindaga kutamka huyu. Alizungumza pale na huku alikuwa anaonyesha tabasamu usoni. Nilibaki nimeduaa tu nikimtazama kwa mshangao, nisiamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakisikia kwa masikio yangu. Umesema kwamba mzee Nchunjugo amefariki? Ndiyo bro. Amefariki jana usiku na mazishi yatafanyika leo saa 10. Nilihisi pumzi zilikuwa zinanibana pale pale. Hewa ilikuwa inaanza kunitoka kwa shida. Donge la uchungu likanikaba kooni. Mwili ukapungua nguvu kabisa. Hata kusimama tena sikuwa naweza. Ili kujizuia sasa kudondoka, nikajisogeza kibarazani na kisha kujiketisha. Machozi ambayo hata sikuyaruhusu yatoke, niliona yalikuwa yananibubujika katika macho yangu na kudondokea kifuani mwangu mara baada ya kusafiri kwenye mashavu yangu. Jamaa akanisogelea na kuketi pembeni yangu. Nilimwona alikuwa ananibembeleza na huku alikuwa anazungumza zungumza maneno ambayo kwa kweli hata sikuwa nayasikia muda huo. Sikuelewa kabisa ni kipi ambacho alikuwa anazungumza. Akili yangu na mawazo yangu yote yalikuwa ni kwa mzee Nchunjugo tu. Hakuwa ndugu yangu wala sikuwa nahusika kabisa kwa lolote katika familia. Lakini kuhusu kifo chake moyo wangu ulishtuka mno, na kama si kujikaza kiume basi ningeenda chini na kuzimia pale pale. Na kilichokuwa kinaniliza mimi hakikuwa ni uchungu wa kumlilia mzee huyo kwa upendo, bali kilichokuwa kinaniliza na kunifanya hivyo ambavyo nilivyokuwa ni kitendo cha yeye kuondoka wakati bado maumbile yangu ambayo alikuwa ameyabadilisha yalikuwa hayajarejea kama ambavyo yalikuwa awali. Mpaka jamaa anaondoka bado nilikuwa sijanyanyuka pale kibarazani ambapo nilikuwa nimekaa kutokana na uchungu wa swala hilo. Wakati nikiendelea tu kulia na huku kichwa changu nikiwa nimekiinamisha chini, sasa nilishtukia nikiwa nimeguswa begani. Nikanyanyua uso wangu, ilikuwa bado kidogo nikimbie, na kama sio umeme wa Mage ninayekuwa mahali pale, basi ningezitimua mbio ambazo kama kusimama basi gari ama bodaboda ndio vingeweza kunifanya nifanye hivyo. Nilibaki nikiwa na hema tu nikiwa namtazama mtu ambaye alikuwa anafanana kwa kila kitu na mzee Nchunjugo. Nilimgeuzia uso wangu yule mwanaume ambaye jina lake sijuwahi kumjua zaidi ya kumtambua tu kwamba alikuwa ni mume wa Mage tu. Vipi tena, kulikoni? Nilimwachia swali hilo na kwa kifua changu kilikuwa kinapanda juu na kushuka chini kwa pupa. Wote wawili walikuwa kwenye nyuso za matabasamu kabla ya mume wa marehemu Mage kuanza kuzungumza. Brother, huyu hapa ni kaka yake na mzee Nchunjugo, ndiye ambaye msiba upo kwake huko. Imekuwa ni vizuri sana amefika hapa kukuulizia wewe, ndio na wewe umerejea. Nikazishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya kauli hiyo kutoka kinywani kwa huyo mume wa Mage.
Kidogo ile hofu ambayo ilikuwa imenikumba ghafla mara baada ya kumwona mzee huyo ikaanza kunipungua. Shikamoo, nilimsalimia vile na huko nilikuwa nampatia mkono ambao aliupokea na kisha kuutikisa kwa nguvu. Alikuwa anatazama usoni tu, alikuwa anasindikiza na mapokezi ya salamu hiyo. Marhaba. Kwa namna ambavyo alikuwa akinitazama mzee huyu, nilianza kuingiwa na mashaka kidogo. Je, yalikuwa ni mashaka gani? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu. Mage aliyebadilishwa jinsia yangu na mimi amefariki. Mzee Nchunjugo niliyekuwa natakiwa kumwomba msamaha kwa kutembea na mke wake Mwajuma amefariki. Huyu kakake na mzee Nchunjugo yuko hapa na nimeshaanza kumtilia mashaka. Tunazidi kusonga mbele. Mimi naitwa Felix